Wakati akitambulishwa rasmi baada ya kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, meneja wa habari na mawasiliano kwa umma Ahmed Ali alimtaja Fred Michael Koublan kwa jina la utani la Fredi Fungafunga, akimaanisha jambo moja tu kwamba huyu mwamba huyu mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye Simba amemsajili kutoka katika klabu ya Green Eagles ya kule nchini Zambia ambako alikuwa akicheza katika ligi kuu ya nchi hiyo, anafunga sana. Kwa sababu hiyo anamtabiria kwamba atafunga sana, na ndio maana akamuita Fredi Fungafunga. Wakati akizungumza hayo, baadhi ya waliosikia wakawa wakitabasamu, wengine wakicheka. Lakini baada ya kuanza kwa msimu kwake yeye Fred Michael Koublan katika ligi kuu Tanzania bara ambayo alitua wakati ligi imeshaingia katika mzunguko wa pili, Fred Michael Koublan hakuanza vizuri. Alianza kwa kasi ndogo, maneno yakaanza kuibuka, utani, kebehi zilianza kumwendea Ahmed Ali, meneja mawasiliano kwa umma wa klabu ya Simba, kwa sababu moja tu ya kile alichokizungumza, ya kile alichokisema wakati akimtambulisha kwamba huyu mwamba ni Fredi Fungafunga, anafunga kweli kweli. Lakini ikumbukwe Ahmed Ali hakutoa kichwani yale aliyokuwa akiyasema. Mawazo yake yalisadifu kile ambacho Fred Michael Koublan alikuwa ametoka kukifanya katika ligi kuu ya Zambia katika klabu yake ya Green Eagles, ambako wakati akiondoka na kutua Simba, tayari katika klabu yake ya Green Eagles alikuwa Fred amecheza mechi 18. Katika mechi 18 alikuwa ameshafunga mabao 14 na kutoa pasi zaidi za mabao 4, hivyo akichangia mabao 18 katika mechi 18, wastani wa bao moja kwa kila mechi. Ndiyo maana akapata ujasiri wa kumtambulisha kama Fredi Fungafunga. Lakini alianza kwa kusuasua, na hivyo wale waliokuwa wakicheka na kubeza pengine walikuwa na hoja kutokana na kile ambacho Fred Michael Koublan, urefu wa futi 6 plus, alichokuwa kikifanya uwanjani wakati alipopewa nafasi ya kucheza. Hata hivyo, hivi sasa kwa mwenendo wa Fred, unaona kana kwamba sasa Ahmed Ali, meneja wa habari wa Simba, ana kila sababu ya kutabasamu na kufurahi. Ni zamu yake sasa ya kuwacheka wale waliokuwa wakimcheka kwa namna alivyomtambulisha Fred Michael Koublan. Ni kwa sababu gani? Mwenendo wa Michael Koublan Fred ni mzuri sana katika upachikaji mabao. Ndiyo, katika ufungaji mabao mpaka sasa Fred Michael Koublan tayari ameshafikisha mabao 5. Wajua ameyafunga haya katika ligi kuu akiwa amecheza mechi ngapi? Ni mechi 12. Yes, mechi 12. Mechi 12 mabao 5. Mwingine anaweza kuhoja, la, mbona idadi ya mechi ni ukiangalia ni kubwa kulinganisha na idadi ya mabao? Kwa sababu kipimo cha mshambuliaji bora wakati mwingine tunasema chukua idadi ya mabao gawanya kwa idadi ya mechi, ukipata 0.5 tunasema huyu ni mshambuliaji bora. Ukipata 0.75 and above tunasema huyu ni world class striker, yani mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Ni kweli ukichukua 5 hii ya mabao alofunga mpaka sasa, ukigawanya kwa idadi ya mabao unapata less than, kwa sasa unapata less than 0.5. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri kwamba Fred Michael Koublan bado hajaangukia hata katika ile bracket, katika ile mabano ya kuitwa mshambuliaji bora. Lakini iko hivi, vipimio viko vingi, sio hiki peke yake. Ukipima hiki kweli tafsiri itakuja hivyo, lakini tazama amecheza kwa muda gani, ametumia muda upi uwanjani kupachika hayo mabao 5. Hapa ndipo utakapoona Fred Michael Koublan mwenendo wake ni mzuri. Na kwa taarifa tu, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ukiangalia kipimo cha MPG tunasema minutes per goals, yani dakika ambazo mchezaji anacheza uwanjani, gawanya kwa idadi ya mabao anayofunga. Ukipata huo uwiano utaona Fred Michael Koublan hapa tunapozungumza ni bora zaidi kwenye kutumia muda kwa idadi ya mabao anayofunga kwa uwiano MPG kuliko hata wafungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Tunakumbuka vizuri msimu uliopita wafungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara walikuwa ni Fiston Kalala Mayele, lakini hakuwa peke yake. Mayele alikuwa na Saido Ntibazonkiza wa Simba ambaye alikuwa amecheza Geita Gold pamoja na Simba katika msimu uliopita 2022-2023. Wote kwa pamoja walifunga mabao 17. Lakini ukienda ndani zaidi ukaangalia walitumia muda gani uwanjani kila mmoja kufunga mabao yake 17, utaona Fred is far better, yuko juu zaidi kulinganisha na wote wawili. Fred kwa maana ya Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza. Lakini hata ukiangalia vipimo vingine, kwa mfano kuna kitu kinaitwa shooting accuracy. Shooting accuracy yani umakini na usahihi wa kupiga mashuti kulenga lango. Fred yuko juu zaidi ya Saido na Mayele. Lakini ukienda hata Katika kitu tunaita conversion rate. Conversion rate, yani kubadilisha nafasi kuwa mabao kadiri unavyozipata mchezaji uwanjani. Fred yuko juu zaidi ya wote hao. Na wataja hawa wawili sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele ndio waliokuwa wafungaji bora ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Kwa hiyo ndio maana nawafanya kama rejea, kama reference. Iko vipi? Wacha tufafanue zaidi. Ni kwamba mpaka sasa Fred Michael Koublan mechi 12 amezitimiza baada ya mechi ile waliocheza Simba dhidi ya Mtibwa Sugar na kushinda mabao 2-0, huku yeye akifunga bao la kwanza katika dakika ya 35 kwa kichwa kizuri kilichoihakikishia Simba bao la utangulizi kabla baadaye kupata bao la pili lililofungwa na Saleh Karabaka. Lakini baada ya mechi ile dhidi ya Mtibwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex, Fred Michael Koublan, Fred alikuwa sasa kabla ya mechi alikuwa ameshacheza dakika 432 katika mechi 11, na katika dakika hizi 432 alikuwa tayari ameshapachika mabao 4. Na aliyafungaje? Aliyafunga baada ya kupiga mashuti 13, kati ya hayo 7 yakilenga lango, halafu akafunga mabao hayo 4. Ukiangalia hapa utaona kabisa kile kitu kinachoitwa shooting accuracy, ambacho ni idadi ya mashuti aliyopiga ya kulenga lango gawanya kwa mashuti yote aliyopiga, zidisha kwa 100. Ukizidisha vizuri hapa utajikuta unapata takriban asilimia 53 ya shooting accuracy. Lakini akawa amefunga mabao 4 katika mashuti hayo 13, ambayo kipimo hiki ukiangalia vizuri utakuta conversion rate ni asilimia 31 kwa wastani, yani uwezo wake kubadilisha nafasi kuwa mabao. Hiki ni kiwango cha juu mno cha ubadilishaji nafasi kuwa mabao, kwa sababu hata ukiangalia mshambuliaji bora duniani kwa msimu uliopita kwa mujibu wa FIFA, Erling Haaland wa klabu ya Manchester City na timu ya taifa ya Norway, yeye alifunga mabao 52 baada ya kupiga mashuti 177. Ukiangalia vizuri conversion rate, utachukua 52 weka chini 177 zidisha kwa 100, utagundua ni asilimia 29.4 hivi, ambayo ni pungufu ya hii ya asilimia 31. Nimehitaji ya Erling Haaland kama kipimio tu kuona conversion rate unaposikia 31 ni ya juu kiasi gani, kwa sababu hata Erling Haaland kwenye mabao aliyofunga msimu uliopita kwa idadi ya mashuti aliyopiga haifikii asilimia hii 31. Not simaanishi kwamba Fred Michael Koublan ni mkali kuliko Erling Haaland, la hasha, isipokuwa nimetaja hicho kipimo ili kuona ni kwa nini conversion rate hii nasema ni kubwa. Sasa baada ya kucheza mechi dhidi ya Mtibwa na kufunga bao lingine, maana yake sasa Fred ameshafunga mabao 5. Mabao 5 amefunga kwa muda gani? Wakati akicheza na Mtibwa alicheza mpaka dakika 78, akatolewa akaingia swaiba wake kwenye nafasi hiyo, Pa Omar Jobe, mchezaji wa kimataifa kutoka Gambia waliyesajiliwa kwa pamoja na Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo. Sasa kwa sababu alikuwa ametoka kucheza dakika 432 dhidi ya Mtibwa akacheza dakika 78, utaona hapa kwa ujumla Fred amefunga haya mabao 5 katika dakika 510. Chukua hii, muhimu sana kwa sababu tunataka kufanyia hesabu. Dakika 510 kufunga mabao 5, maana yake ni nini? Ili kupata MPG, minutes per goal, utachukua dakika utagawanya kwa idadi ya mabao, utakachokipata ndio tunaita MPG. Sasa kwa Fred maana yake hapa sasa utachukua 510 dakika hizi minutes, gawanya kwa idadi ya mabao. Ukigawanya vizuri, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, utapata dakika 102. MPG utapata ni ya 102. Maana yake ni nini ukisema hivi? Maana yake kwa sasa Fred kwa mechi 12 alizocheza, kwa dakika 510 alizocheza na kufunga mabao 5, maana yake kwa wastani anafunga bao moja kila baada ya dakika 102. Yes. Maana yake hii ndio wastani wa muda anaotumia uwanjani kupachika bao moja kwa wastani. Sasa linganisha basi na kile alichokifanya Fiston Kalala Mayele msimu uliopita kama mfungaji bora na Saido Ntibazonkiza. Mayele msimu uliopita, Saido kwa mfano msimu uliopita Saido alitumia dakika 2030 kufunga yale mabao 17 aliyofunga katika ligi kuu msimu uliopita. Dakika hizi 2030 zilikuwaje? Alicheza kuna dakika 985 akiwa Geita Gold, halafu akacheza dakika 1045 akiwa Simba.
Upande mmoja alicheza mechi 11, kwingine mechi 12, jumla mechi 23, ndo zikaja hizi dakika 2030. Ukigawanya vizuri hapa utapata hii MPG, yani minutes per goals. Utajikuta Saido Ntibazonkiza alikuwa anafunga bao kila baada ya dakika 119 anafunga bao moja. Lakini Fiston Kalala Mayele akiwa na klabu yake ya Yanga kabla ya kuhama mwanzoni mwa msimu na kujiunga na Pyramids inayoshiriki ligi kuu ya Misri, Mayele yeye alicheza mechi 26, mechi 26, lakini dakika alizocheza zilikuwa 1942. Kufunga kwake mabao 17, tunapata MPG Mayele MPG ni 114. Yaani kwa lugha nyingine, Mayele msimu uliopita kuelekea kuwa mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara alikuwa akifunga bao moja kwa wastani kila baada ya dakika 114. Saido Ntibazonkiza alikuwa anafunga bao moja kila baada ya dakika 119. Kumbuka Fred Michael Koublan tumeonyesha hapa, hivi sasa anafunga bao moja kila baada ya dakika 102. Kwa hiyo utaona kwenye kipimo cha MPG Fred Michael Koublan yuko juu kuliko Mayele mwenye 114, yupo juu kuliko Saido Ntibazonkiza 119, hawa wawili wakiwa ndio wafungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Hata ndani ya Simba hapa tunapozungumza, wanaoongoza kwa mabao ni Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza. Yes, kila mmoja amefunga mabao 7 kwa waliopo, lakini awali kabla hajaondoka wakati wa usajili wa dirisha dogo, Jean Baleke ndiye alikuwa kinara kwa kufunga mabao 8 na ndiye mwenye mabao mengi mpaka sasa, lakini kwa sababu hayupo, kwa waliopo ni Saido Ntibazonkiza na Clatous Chota Chama. Chama amefunga mabao 7, ana mabao 7. Lakini hizi 7 goals, mabao 7 ameyafunga baada ya kucheza kwa dakika 1553. Kwa lugha nyingine, ukitafuta MPG, minutes per goals za Chama hapa tunapozungumza, utachukua hizo dakika 1553 utagawanya kwa idadi ya mabao aliyofunga, utapata hapa wastani wa MPG ni 221. Kwa hiyo Chama hivi sasa kwa wastani anafunga bao moja kila baada ya dakika 221. Saido Ntibazonkiza naye Saido ana mabao 7 kama Chama. Lakini Saido mpaka sasa ameshacheza dakika 1476. Kwa mabao 7 aliyofunga tutapata MPG. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, najua ushaelewa maana yake ni nini MPG. MPG yake itakuwa hizi dakika hizi minutes 1476 gawanya kwa 7, ukigawanya vizuri utagundua ni MPG ni 210. Kwa hiyo Saido kwa msimu huu ambaye ndio anaongoza kwa mabao hivi sasa yeye na Chama ndani ya Simba baada ya kuondoka kwa Baleke, ni kwamba anafunga bao moja kila baada ya dakika 210. Fred Michael Koublan anafunga bao kila baada ya dakika 102. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mbali ile Fred fungafunga ya Ahmed Ally anaanza kuionyesha Fred Michael Koublan. Mfano mwingine, kuna mtu anaitwa Pa Omar Jobe. Yeye nimetoka kumwelezea alisajiliwa kwa pamoja na Fred Michael Koublan. Pa Omar Jobe mpaka sasa naye ameshacheza mechi 12, dakika ni 268 jumlisha dakika alizozipata katika mechi dhidi ya Mtibwa ambazo kwa sababu aliingia katika dakika 78 alicheza kwa dakika 12. Kwa hiyo unajumlisha dakika 12 utapata hapa 10, 0 na shika 1, 7, 8, hapa pana 2. Kwa hiyo ameshacheza dakika 280, ana bao moja. Huyu Pa Omar Jobe amefunga bao moja mpaka sasa, ambayo MPG yake itakuwa ni dakika 280 gawanya kwa moja itakuwa ni 280. Fred Michael Koublan ana 102. Nadhani umeelewa vizuri ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Kwa hiyo wasichukulie poa yale maneno ya Ahmed Ally kwamba huyu mwamba huyu ni Fred fungafunga, kwa sababu kasi yake hivi sasa yaelekea anakwenda kuwa Fred yule ambaye Simba walishawishika na akamsajili katika ligi kuu ya Zambia akiwa katika klabu ya Green Eagles. Jambo moja tu ambalo Fred bila shaka anapaswa kulifanya, mbali na kwamba ni mzuri sana wa kuwa karibu na lango la upinzani, yani cheza yake ni kama wale wanaitwa fox in the box, anapenda kusimama karibu na lango la upinzani, ni mzuri kwa mipira ya juu kwenye kupiga vichwa, na ndio maana aliwadhuru kwa bao la kichwa dhidi ya Mtibwa wakati wakishinda 2-0. Lakini kasoro yake ni moja tu, yeye hana kasi sana. Kwa sababu hiyo sio mzuri wa ku drop deep, kurudi chini sana ili kufuata mipira, sio mzuri wa kukimbia kimbia kwenda pembeni, kwenda kulia, kushoto, kati, la hasha.
Benchi la ufundi la Simba bila shaka chini ya mwalimu Guardiola Mnene, na maanisha Juma Ramadhani Mgunda, bila shaka watajua namna gani ya kumtumia Fred Michael Koublan ili awapatie mabao kadri inavyowezekana kwa kasi ambayo ameshaonyesha. Hana mbwembwe, hana makeke. Hilo nalo linachangia kwa kiasi fulani baadhi ya mashabiki kumchukulia poa, lakini uzuri wake anazungumza kwa vitendo kwa kuweka mpira nyavuni. Kasi yake si mbaya mpaka sasa. Kwenye ligi ndio mabao 5, lakini kwenye michuano mingine Fred Michael Koublan ana mabao 6. Kwa ujumla ameshafunga mabao 11. 5 aliyafunga katika kombe la shirikisho la benki ya CRDB kabla timu yake haijatolewa, lakini bao moja amefunga katika mechi ya kombe la Muungano dhidi ya Azam katika fainali ambayo Simba walitoa ubingwa wake. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.